Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewakosoa wabunge wawili kwa kupendekeza miswada ambayo wanadai itafifisha vita dhidi ya ufisadi nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kwa muda wa miaka 5, Mudavadi alisifia ufanisi wa tume hiyo haswa kuhusu kurejesha mali ambazo zimeibwa na kuwatia mbaroni washukiwa. Ode Francis na taarifa zaidi.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka wabunge wawili Peter Kaluma wa Homa Bay Town na Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku kuondoa miswada yao inayolenga kurekebisha sheria ya kupambana na ufisadi, akidai itadhoofisha vita dhidi ya ufisadi nchini.
Both of those bills are titled the Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023. One is proposed by Honorable Peter Kaluma and the other six amendments presented by Honorable Geoffrey Ruku. I kindly request the two members of Parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort.
Mudavadi akizindua mpango mkakati wa EACC wa miaka 5 kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2028 katika jumba la KICC, anasema miswada hiyo itahujumu juhudi za serikali kukabili ufisadi. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak pia alisisitiza haja ya mabadiliko ya kitamaduni na kisiasa na uimarishaji wa kitaasisi ili kukabiliana na ufisadi.
If we want to counter this monster called corruption, there are three main pillars. The political culture of this country must change. The public must change its culture. The institutions that we have must be strengthened.
Miswada hiyo inapendekeza kubadilisha kipengele kinachowazuia wahukumiwa wa ufisadi kuwania au kuteuliwa kwenye ofisi za umma. EACC imeonya kuwa miswada hii itadhoofisha vita dhidi ya ufisadi na utendakazi wake.
Our anti-corruption efforts, therefore, are going to be focused on highly influential persons and highly exposed individuals. We are going to go for those people who have used their offices or who are using their offices to steal Kenyans' resources. We are going to go for those people who are sometimes considered as small fish. But once upon a time, I went and I saw this small fish. It's called piranha.
EACC iliripoti kwamba ilipokea na kuchambua ripoti 30,523 kutoka kwa umma na vyanzo vingine katika miaka 5 iliyopita kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Ilinusuru mali ya thamani ya shilingi bilioni 28 ambayo ilipatikana kupitia njia za ufisadi au uhalifu wa kiuchumi na kushinda kesi, hivyo kuwashtaki watu 168 katika mahakama ya Kenya. Pia ilifuatilia na kuhifadhi mali zenye thamani ya shilingi bilioni 47.9 ambazo kesi zao zinaendelea mahakamani.
The journey towards the automation of anti-corruption court records and proceedings is also in full gear.
This engagement that we have between the EACC and the Office of the Auditor General has been yielding results as we are able to share information in as real time as possible and carry out joint investigations.
Hafla hiyo inajiri siku moja baada ya Renson Mulele Ingonga kuapishwa kama mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, ukosefu wa miundo msingi.